Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Jumamosi ya tarehe 22 mwezi wa 5 2021, juma la saba la Pasaka. Somo la kwanza linatoka Matendo ya Mtume sura 28 aya 16 mpaka 20 na aya 30 mpaka 31. Tulipoingia Rumi, Paulo alipewa ruhusa kukaa kwake mwenyewe pamoja na askari aliyemlinda. Ikawa baada ya siku tatu akawaita wakuu wa Wayahudi wakutane. Hata walipokutanika akawaambia, ndugu zangu, ingawa sikufanya neno kinyume cha watu wetu wala neno lililopingana na desturi za baba zetu, nalitiwa katika mikono ya Warumi, hali nimefungwa tokea Yerusalemu. Na hao walipokwisha kuniuliza uliza, walitaka kunifungua, kwa maana hapakuwa na sababu yoyote kwangu ya kuuawa. Lakini Wayahudi walipotoa hoja juu ya shauri hili, nalishurutishwa katika rufani kwa Kaisari. Si kwamba nalikuwa na neno la kuwashtaki watu wa taifa langu, basi kwa ajili ya hayo nimewaita mje kunitazama na kusema nami, kwa maana nimefungwa kwa mnyororo huu kwa ajili ya tumaini la Israeli. Akakaa muda wa miaka 2 mizima katika nyumba yake aliyokuwa ameipanga. Akawakaribisha watu wote waliokuwa wakimwendea, akihubiri habari za ufalme wa Mungu na kuyafundisha mambo ya Bwana Yesu Kristu kwa ujasiri mwingi, asikamatwe na mtu. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: wanyofu wa moyo wauona uso wake, e Bwana. Bwana yu katika hekalu lake takatifu. Bwana ambaye kiti chake kiko mbinguni, macho yake yanaangalia, kope zake zinawajaribu wanadamu. Kiitikio: wanyofu wa moyo wauona uso wake, e Bwana. Bwana humjaribu mwenye haki, bali nafsi yake humchukia asiye haki, na mwenye kupenda udhalimu. Kiitikio: wanyofu wa moyo wauona uso wake, e Bwana. Kwa kuwa Bwana ndiye mwenye haki, apenda matendo ya haki, wanyofu wa moyo watamuona uso wake. Kiitikio: wanyofu wa moyo wauona uso wake, e Bwana. Injili inatoka Yohane sura 21 aya 20 mpaka ya 25. Petro aligeuka akamwona yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu anafuata. Ndiye huyu aliagama kifuani pake wakati wa kula chakula cha jioni, akasema, Bwana, ni nani akusalitie? Basi Petro akamwona huyo, akamwambia Yesu, Bwana, na huyu je? Yesu akamwambia, ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekupasaje wewe? Wewe unifuate mimi. Basi neno hilo lilienea katikati ya ndugu ya kwamba mwanafunzi yule hafi. Walakini Yesu hakuwaambia kwamba hafi, bali ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekupasaje wewe? Huyu ndiye yule mwanafunzi aliyeshuhudiaye haya na aliyeandika haya, nasi twajua ya kuwa ushuhuda wake ni kweli. Kuna mambo mengine mengi aliyoyafanya Yesu ambayo yakiandikwa moja moja, nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa. Injili ya Bwana. Mtakatifu Rita wa Kashia, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.